Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Bismillah. Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni, tukiwa bado tunamwaga moto na Ras Kajole, mzee wa kumwaga moto, na bado tunasonga mbele. Tuko na maisha yetu yale ya ndani ya South Africa na masuala ya uraibu na
Matukio ya South Africa,
matukio ambayo South Africa ambayo yalikuwa yanamtokea Ras Kajole kila siku ya Mungu. Na pia msisahau pia kusubscribe pia channel yetu na pia kucomment na kuchoose na kushare pia, msisahau hiyo.
vitu muhimu kwa tuseme.
Ni vitu muhimu sana. Na pia kwa wale watu ambao tunataka kumchangia Ras Kajole pia tunaweza tukamchangia kupitia namba ya simu 0713212434. Hiyo ni Tigo, na pia tunayo Voda ambayo ni 0756 21 24 35. Majina yatakuja ni yale Saif Hamis Suleiman na ile nyingine itakuja Saif Suleiman. Kwa hiyo majina ambayo yanapatikana kwenye mitandao yetu ambayo ni Tigo na Voda. Mnaweza mkatuma chochote kitu kama 1000, 2000, 3000 kwa ajili ya Ras Kajole ili kuweza kufanikisha katika masuala yake ya madogo madogo kama chumba vile tumeshaanza kukipata sasa hivi. Kwa hiyo tuna mahitaji mengine kama vile kumtafutia biashara kufanya. Kwa hiyo tunahitaji pia michango yenu pia, chochote ulichokuwa nacho basi tuweze kumsaidia Ras Kajole, tuweze kumkwamua na maisha yake ambayo alikuwepo nayo sasa hivi. Na pia msisahau kuwa kutuchangia taasisi vocha za MB za kubando kwa ajili ya kuingiza video zetu kwenye YouTube na kuweza kununua hata vifaa vya ambavyo tunavyohitaji sasa hivi kama kamera, tunahitaji lighter, light mwanga, taa ya mwanga, tunahitaji pia mic, kamera.
Maiki yenye waya nzuri,
Yeah. Kwa hiyo vitu vyote tunahitaji, lakini tunahitaji support yenu nyinyi wadau wakubwa.
wadau wanaangalia kipindi cha maisha ya ughaibuni.
Mnaangalia channel yetu ya Ughaibuni. Tuendelee sasa pale tulipoishia.
Tulipoishia, bismillah. Manisefu basi siku ile bwana, badala ya lile tukio la kuokotwa ile bunduki, basi tulikaa mpaka jioni, tukamaliza kazi pale, tukawa tunarudi zetu nyumbani na Mr. Lee. Sasa katika kurudi nyumbani siku hiyo sijawahi kuona siku ambayo nikihesabu, siku ambayo ilikuwa bubu kama siku hiyo. Yeye anaendesha gari yake na mimi nimekaa nyuma ya kiti, wote tumekuwa mabubu yani.
Abongei kwenye gari. Kwa nini?
Mpaka tunafika nyumbani kule, Mr. Lee ananiuliza, "Abdul, is it really you get that gun on that bush?" Naambia, "Yeah, Mr. Lee, I get it." Anaambia, "Ni ukweli umeipata ile bunduki katika kile kichaka?" Anamwambia, "Eh." Ndio ilipokuwa pale. Na wale watoto tunaona Mr. Lee. Anaambia, "Abdul, I don't believe age like that they carrying a gun. But I know in South Africa things is a normally." Anaambia, "Lakini najua kwa South Africa ni kitu cha kawaida."
Kwa kawaida.
Anaambia, "Abdul, always I used to told you, you mustn't involve with a bad guy. Usijichanganye na watu wabaya."
Wabaya.
Ndo kama hivi unavyoona watoto kama wale wadogo wamekuja wameweka ile bunduki, haijulikani ile bunduki ya baba zao au ya nani. Muona bwana. Sasa Mr. Lee akawa na doubt, kwa nini Mansuri kawaita wale akawa ile bunduki?
Akawapa. Hivi hivi tu.
Anaambia, "Why Mansuri do something like that, calling that boy and give them that gun? I think even Mansuri, his head is not right." Anaambia pia mi nafikiria Mansuri akili yake sio nzuri.
Haiko vizuri.
Yaani ilitakiwa ile bunduki aite polisi awape, lakini yeye kawaita wale wale watoto kawa.
Kawapa.
Nikamwambia Mansuri, he didn't want to long road, man. He didn't want long things.
That's why he give them. Unajua nini Mr. Lee? Unajua wale watoto pengine ile bunduki sio yao. Ile bunduki nyingi watoto wanachukua kwa wazazi wao ndani ya manyumba.
Wazazi wao
Sasa Mansuri naona akatumia akili hiyo kuwapa ili wairudishe kule waliko ichukua.
ichukua.
Anaambia Abdul, unachokifikiria ni kweli, lakini sasa wale watoto wameichukua ile bunduki walikuwa na nia gani?
Mm.
Na wapi walipokuwa wanataka kwenda kufanya tukio?
Mm.
Nikamwambia Mr. Lee, hicho kisiku usikifikirie sana hicho.
Mm.
Wawache wenyewe na mambo, waache imeshatokea, waache imeshatokea.
Mambo yao. Mm.
Hapo tuko nje, ujue kasimama na gari ndo tuongea, hajaingia ndani na wala mimi sijatoka. Kaambia let you leave them Mr. Lee. Anaambia Abdul, South Africa is not a good place man. Even me when I thinking when I'm get older I'm gonna living out of the South Africa. Anaambia hata yeye anavyofikiria akipata utu uzima ataenda ishi nje ya South Africa Angalie maisha mengine.
Mm. Mm. Ataondoka. Mm. Mengine. Mm.
Nikamwambia okay Mr. Lee. Okay. Anambia okay Abdul, let's go to sleep inside. Basi anatoka na mimi natoka ndani ya gari, anafunga milango yake, mimi naingia zangu ndani.
Mm. Mm.
Sasa nikaa nimekaa ndani Mansef, na mimi najiuliza, au sio bwana?
Mm.
Labda hii bunduki ilikuwa itakaje kufanya tukio hapa hapa kwetu au vipi?
Mm.
Nikasema hapana, kama wangekuwa wana mpango hapa hapa wale, yani ingekuwa wasingechelewa.
Mm. Mm.
Umeona bwana Absef.
Mm.
Nikasema haya, wacha iwe, taona itakavyokuwa.
Itavyokuwa.
Basi siku ile kama kawaida, Babu Seif, mimi nikatulia, nikafanya mambo yangu, nikakapnaizi nini, nikapemesa, nikavuta vuta madude yangu machafu, nikafanya mpango kidogo wa kula, nikala, nikalala.
Mm. Mm. Mpigie. Mm.
Nikalala.
Mm.
Asubuhi namsikia tena Mr. Lee ananigongea, Abdul, Abdul. Nikasimama. Yes Mr. Lee. Anambia let's go, let's go working. Nikatoka tena. Mimi yani nikitoka na uso tunafuta faster fast.
Fast anaondoka.
Nimetoka. Maana hata vile nikilala sometime nalala na nguo zangu. Unajua South Africa alipokuwa na baridi, naona mimi sivui nguo, nalala na nguo za nanipoa.
Naona poa tu.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Katoka na gari. Siku hiyo sasa shule zimefunguliwa.
Imefunguliwa.
Sasa ikawa nakwenda naye, tunawapeleka watoto wake Constantia huko shule huko anakwenda, tunatugeuza twarudi. Karudi zetu mpaka Blue Down. Kaingia pale petrol station, Mr. Lee akaniambia, Abdul, today is going like that day. I'm going to leave you here today. I'm going there where there was a gas station there. Nikamwambia okay Mr. Lee. Ananiambia Abdul, open your eyes when you're sitting here. Open your eyes. If you think you feel something is not right, go inside in my office sitting there. Sitting inside. Ananiambia kama ukijisikia huoni vitu kwenda sawa, ingia ndani ya ofisi yangu kaa. Mpaka ananiambia kama najisikia sioni vitu vizuri, niingie ndani ya ofisi nikae.
Ukae tu hapa leo kazi.
Kaona da. Haya. Lakini vile anavyoongea vile anaongea kwa imani Babu Seif yani.
Ah.
Basi akaongea na yule meneja pale petrol station, akaongea naye nini, huyo akaondoka. Mimi akaniachia funguo ya pale ofisini pale. Basi nikaingia mle ndani kwa mara ya kwanza Babu Seif huyo navuta unga kibosibosi, yani nimekaa kwenye kiti cha kiafisa hapa kuna kompyuta nini na Na kapnize ndani ya kiti cha kibosi bosi siku hiyo nikasema da, watu wanafaidi Babu Sefu bonge cha kiti kajitengenezea yule.
Mm. Sniff.
Unajua bwana watu walikuwa nazo Babu Sefu. Sana maisha yalivyo hivi. Kila siku navuta unga sijui majalalani, navuta unga sijui chooni wapi. Da, leo na mimi kweli Abduli nimekaa kama hapa kwa Mr. Lee navuta unga.
Ofisini.
Ndani ya ofisi yani kiti hichi cha kibosi.
Sauti.
Kiti kama hichi. Haya, pengine Mungu atabadilisha mbele maisha. Basi nikawa nimetulia pale kwenye kiti, nikatoka nje. Nazunguka zunguka na waangalia wale waliokuwa kwenye pampu pale wanafanya kazi zao. Alafu wale wanawake wakikosa Babu Sefu, mimi ninapokuwa pale, yani wale wanasikia raha sana wale wanawake wakikosa.
Wale. Kwa nini nasikia raha?
Kwa sababu gani? Wanakuwa hawapati unyanyasaji. Mimi si mweusi, unaelewa Babu Sefu, Lakini pale wengine wote wale ni makaladi. Umeona? Sasa wale wengine wote pale, yule Mansuri Muhindi, yule meneja pale kaladi, au sio? Na Mr. Lee mwenyewe naye kaladi. Umeona Babu Sefu? Sasa wale
Hivi kuna mmoja aliuliza eti wanaweza wana mkosa na kaladi?
kaladi hamna.
Hamna, haiwezekani. Wala kuzaa. Na mkaladi na nini?
Hawani kabisa. Kaladi anaoana na mzungu tu.
Na mzungu au mzungu na mkaladi
Ndo na mechi.
wana mechi.
Ndo maana yule mzungu na mzungu hamna.
Na nani? Na mkosa? Na mkosa hamna.
Hamna. Labda mzungu wa nje ya South Africa.
Nje ya South Africa.
Mzungu labda wa Uingereza au mzungu wa Marekani au Mtaliani, lakini sio yule kaburu wa pale.
Wapi? Wa pale. Kwa mkaburu kwa wana na mkosa nini? Hakuna.
Hawendi kabisa, hata na mzulu hawawani kabisa.
Hawaoni kabisa. Wala hawazai.
Hawazai kabisa. Hawana mixer hiyo.
Nadhani ashapata jibu lake tayari jamaa.
Hawana mixer hiyo. Basi da.
Kwa hiyo madada.
Yani wale madada huwa wanasikia raha sana kwa sababu wanakuwa wako wanajisikia huru. Yani utafanya jambo pale lakini unakuwa hawajiogopi. Lakini wakiwepo wamekaa makaladi watupu, Mr. Lee yule meneja na huku Mansuri, unakuwa kila time wana nini? Wasiwasi fulani, kwa sababu ukiwacheki hivyo unaona makaladi.
Sijabeka.
Lakini wakiniona mimi tu niko pale. Alafu unajua mimi na yule Maslamu, yule Mr. Lee, yani kwamba ni ndugu ya
Ndugu yake.
tangu siku ile alipomtetea yule dada yule, basi wakawa wameambiana ambiana, mimi nikiwepo pale tu naangalia kabisa hivi, naona hapa mimi nikiwepo, wana amani, yani wanafanya vitu vyao kwa kujiamini, kwa kujisikia raha.
Wana amani jamii.
Nasema ubinadamu bwana, hapo mimi nikija tu pale usikia, hey, uputi man, hey, kunjani man pasekaya, naambia sasa is peace tu at home. Yani ile kunjani pasekaya, yani nyumbani vipi? Naambia nyumbani right mda kwetu.
Fresh.
Hey, pasekaya ya kuwe, hai sekaya yangu i right mda kwetu man, utata. Baba akawa ananiita baba.
Bwana.
Wakubwa majinani, lakini nikiangalia naona wadogo.
Wadogo.
Baba salama bwana, hivi na hivi. Naambia haya moja man, sebenza man wewe. Fanyeni kazi basi wenyewe na yaani wanajiamini.
Fanyeni kazi.
Sikawa nazunguka zunguka kule naangalia watu na kazunguka nyuma huko ya maduka duka. Maanake ule mjomba ni sehemu kubwa Babu Sefu na mafremu kama 25. Zunguka kwa nyuma fremu na vyoo vyake, fremu na vyoo, nikawa nazunguka nyuma huko, kuna watu wengine wana maduka nini, na wote wale Babu Sefu wananijua mimi.
Yeah.
Nikipita hivyo naambia, huyo ndugu yake huyo bosi huyo jamaa, huyo chawa wake, huyo bwana huyu
Chawa ni kibongo bongo kwambia chawa, maana zamani kwa hamna chawa.
huyo chawa wake huyo. Basi una makala ndio ananitolea macho, anasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu nilinde. Yaani namuomba Mwenyezi Mungu anilinde, maanake vile watu wanapokuangalia Babu Sefu unaona kabisa watu wana
Akulinde. Wanakuangalia kwa jicho la hasad.
yani kwamba watu mpaka huyo kaona mtu kama yule ana nini huyu. Basi vile wanapokuangalia tunaona watu wanaponitolea macho, huyo unazunguka unazunguka. Yaani mimi nikiangalia kidogo tunajikataa.
Majikataa.
Sitaki wanitie sana machoni. Umeona Babu Sefu?
Wakiuliza wanaambiwa huyo yuko pale petrol station. Naona haya, Mwenyezi Mungu nilinde Subhanahu wa Ta'ala, sije kumtokea tukio matukio ya kutisha. Basi huyo nikarudi, nikazunguka mpaka nyuma, nikarudi zangu kule mbele kule. Kawa nimetulia kwenye kikuta changu ninachopenda kukaa. Nikaa kwenye kikuta Babu Seif nimeegemea hivi, alafu mguu mmoja nimeunyoosha kwenye kikuta hivi. Mara inakuja gari. Pya. Gari ilipokuja ikaja na nyingine nyuma yake. Gari hizo mbili.
Mbili.
Nikaziangalia hizi gari nikaona ngoja tuone. Kweli ikafungua ile gari mlango, bebe. Akatoa hela pale ya mafuta, akaja na risiti kwa yule, akamjazia mafuta, akajaziwa mafuta.
Mafuta.